Kwa sababu mwalimu aliishi hapo kwa muda mrefu, alafu baadaye baba yake akafa. Baba yake alipokufa, basi watu wote walisanzuka. Waliposanzuka likabaki litongo sasa. Ndio baadaye kaja sasa kurudia upya sasa.
Okay.
Wakaanza kujenga majengo na baadaye to wakawa wanalitumia sasa, ndio ikaitwa Mwitongo.
Kwa hiyo Mwitongo yani ni maana yake nini hasa?
Mwitongo ni hame.
Mahame.
Ni hame, umeacha watu hawapo, wamehama, wameacha hakuna kitu. Ndio litongo, ndio maana yake ya Wazanaki.
Umesema kwamba una watoto wangapi?
Watoto nao kama 20.
20. Watoto 20. Hawa watoto 20 wanatoka kwa mama mmoja au Mama watatu.
watatu? Mmoja amezaa wanane wanane.
Okay. Na umewezaje kupata watoto hawa 20?
Si kazi nzuri. Kazi nzuri.
Kazi ya baba.
Kazi ya baba.
Chakula chako? Chakula chako?
Chakula changu ni mtama, ugali wa mtama umechanganya na mihogo na kanyama kidogo. Alafu na kachai na soda.
Okay. Na hawa watoto wako hapa hapa au labda wamesambaa katika maeneo tofauti tofauti?
Wako tofauti tofauti, wengine wale wako Dar es Salaam, wengine wako kunani kugeita geita huku, ila wengine wakafa. Ndio.
Da. Safi sana. Bila shaka kwa wale ambao wako katika kizazi hiki ndio hivyo unajifunza zaidi kutoka kwa mzee nani?
Mzee Joseph Kyabwasi, mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa asiye na jimbo maalum. Safi sana. Basi tupatie ushauri kwa kizazi cha leo. Unakipa ushauri gani hususan hawa watoto umri wa chini ya miaka 18?
Mimi ushauri wangu nafikiri kwamba waende shule, wadogo wadogo hawa waende shule. Bila shule hawezi kujua kinachoendelea. Alafu waelewe kwamba sasa hivi aliyesoma ndiye anapata mshahara mzuri. Usiposoma unakuwa ni kama huna elimu. Kwa hiyo mimi nawatakia elimu tu. Alafu hao wengine hao ambao wanavaa suruali ziko hivi, mimi nafikiri Kata K, mimi hizo hazinipendezi.
zile za kata K. Hazikubariki kabisa.
Bariki kabisa. Kwani wasivae kama ya kwangu hii?
Weka katika kiuno kabisa.
Kiuno kabisa hapa hivi. Alafu naona wanaiminya hivi. Sasa sijui kwa Sijui ndio mtindo wameona wapi, siwezi kujua sasa.
bana sana.
Isipokuwa labda
Na vipi zile za kuchana chana hivi?
Zile za kuchana nazo sizipendi, maana zinaonyesha labda kanyama kako nje. Sasa hiyo si uzuri.
Okay.
Nafikiri waige uzuri tu. Watu hawa wa Ulaya hawa wanatuletea mambo makubwa ambayo sisi hatuyawezi. Tunaiga tu.
Okay.
Lakini sasa nafikiri kwamba turudi kwenye utamaduni wetu. Unajua mwalimu mimi anifundisha kitu kimoja. Anasema acha vitu vyote vile, uwe na sijui na magari, sijui na ng'ombe na wake na nini. Lakini unajua unasema heshimu watu. Vijana hauna waambia heshimu watu, heshimu wazazi wako. Unajua usipowaheshimu wazazi utafanikiwa. Kwa hiyo mimi huwa nawaambia vijana wangu nao kama 10 na kitu. Nakaa nao nawaambia hivi, nafikiri mwalimu aliachia jambo na ninalo rohoni kwamba nakuachia ujumbe kwamba heshimu wazazi wako na watu wote. Hii ndio mimi nishika kwake. Hakuniachia vitu kusema kwamba chukua vitu sijui na nini. Mimi aliachia heshima tu. Ndio maana siku hizi nanyenyekea na watoto hawa na wakina mama na wanani na nakaa nao kicheko tu na kuwapa maneno.